Nilidhani mwisho umefika, lakini Yesu akasema, bado sijamaliza nawe. Nimepata tumaini kwa Yesu, nimepata nguvu mpya leo, aliyenipa pumzi ya kuendelea. Yesu ndiye tumaini langu. Nimepata tumaini kwa Yesu, nimepata sababu ya kuimba, aliyenitoa chini ya machozi. Yesu ndiye tumaini langu. Ayubu alipoteza kila kitu, mali na afya vikamwondoka, lakini hakumwacha Mungu wake. Mwisho wake ukawa wa baraka. Yesu ndiye tumaini la walioanguka. Yusufu alitupwa shimoni, akasahaulika gerezani, lakini mkono wa Mungu ulimuinua kutoka kifungoni hadi ikulu. Tumaini lake halikuangamia. Nimepata tumaini kwa Yesu, nimepata nguvu mpya leo, aliyenipa pumzi ya kuendelea. Yesu ndiye tumaini langu. Hana alilia kwa uchungu, akidharauliwa kila siku, lakini Mungu alisikia maombi yake, akageuza machozi kuwa shangwe. Yesu hubadili historia. Bartimayo alikuwa gizani, hakukuwa na aliyemjali, lakini alipomlilia Yesu, macho yake yakafunguliwa, tumaini likarudi moyoni. Mwanamke wa damu miaka mingi alikuwa amekata tamaa, lakini aligusa vazi la Yesu na uponyaji ukamjia mara moja. Tumaini likafufuka ndani yake. Nimepata tumaini kwa Yesu, nimepata nguvu mpya leo, aliyenipa pumzi ya kuendelea. Yesu ndiye tumaini langu. Lazaro alikuwa kaburini, wote walidhani imekwisha, lakini Yesu alipofika, mauti akashindwa nguvu zake, akasimama tena akiwa hai. Petro alizama majini kwa sababu ya hofu na mashaka, lakini Yesu akamshika mkono, akamrudisha juu ya mawimbi. Tumaini likashinda hofu. Mifupa mikavu ilitawanyika, hakukuwa na dalili ya maisha, lakini pumzi ya Mungu ilipovuma, jeshi kubwa likasimama tena, tumaini likarudi jangwani. Na mimi nilikuwa nimechoka, nikidhani safari imefika mwisho, lakini Yesu akaninena moyoni, nina Tumaini langu. Yesu, tumaini la walioanguka. Yesu, tumaini la waliokata tamaa.